Karibu sana. Mi naitwa Mohammed Gawaza na leo tunataka tuangalie kemikali ambayo inafanya sanitizer inakuwa nzito. I say kama hukuwahi kufikiria kuhusiana na sanitizer na kama hukuwahi kufikiria kuhusiana na corona, so corona is real, corona ipo, na mimi naitwa Mohammed Gawaza. Leo nataka nikufahamishe kwamba napozungumzia corona ipo tunamaanisha nini? Tunamaanisha nini? Na nitakwambia vile vile kwa kinga, jinsi ya kujikinga, na baada ya kujikinga, je, hiyo kinga inatengenezwa vipi? Yes, of course, nadhani COVID-19 ni ugonjwa ambao umeibuka mwanzoni mwa mwaka 2019 na ulikuwa na jina maarufu sana kama vile jina la corona. Then tukaambiwa jinsi ya kujikinga, tutengeneze sanitizer na tutumie sanitizer. Na sanitizer inatengenezwa na malighafi hizi hapa: alcohol, hydrogen peroxide, glycerin, distilled water na essential oil. Hii ni kanuni namba 1 ya kutengeneza hand sanitizer. Kuna kanuni ya pili ambayo mbadala wake, mbadala wa alcohol, hatutumii tena alcohol ile ya kawa ethanol, tunatumia IPA na hydrogen peroxide, glycerin, distilled water na essential oil. Hizi ni kemikali. Sasa ukitumia hizi tu, hii sanitizer unayoiona hapa ni thick, lakini ukitumia hizi hauwezi kupata sanitizer kama hii, utapata ile ni light ambayo ni nyepesi. Sasa ukitaka kutengeneza sanitizer ambayo itakuwa ni nzito, kuna kifaa kingine au malighafi inaitwa kaboma. You have to find this. So unatakiwa utafute kaboma. Saizi imepanda bei, wanauza mpaka kilo moja shilingi 20,000, wengine wana range kuanzia 15,000 mpaka shilingi 20,000. Na kama hujui wapi ukapata hizi vitu, mimi naweza nikakwambia, lakini sitakwambia for free. Naweza kukutajia hizo vitu unaweza ukapata wapi, kaboma, hiyo ethanol ukapata wapi na nini na nini yote, lakini kwa gharama, na gharama hiyo inapatikana ndani ya kopi ya kitabu changu. Kwa nini nimeamua kufanya hivi? Kwa sababu watu wanadharau. Kwa hiyo ili tuondoe dharau, wote tuwe sawa, basi atalipia sehemu ambayo inawezekana akapata hizi kemikali. Nimeweka makusudi namba za wauzaji wa kemikali hizo ndani ya kitabu changu. Kwa hiyo mtu ili aweze kufahamu zinakouzwa anatakiwa apate kopi ya kitabu. Kwa hiyo kitabu, ndani ya kitabu hichi hatapata tu namba, atajifunza jinsi gani ya kutengeneza sanitizer ili aweze kujikinga na maambukizi haya ya ugonjwa wa COVID-19 ambao umeibuka mwaka 2019 mwishoni na ambao una jina maarufu sana la corona. Kwa hiyo kitabu hicho ni shilingi 6,000. Utajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa mbili kama vile hand sanitizer na methylated spirit. Na namba za wauzaji zote zipo ndani ya hichi kitabu. Mikoa yote, Arusha, Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, zipo ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, kutufollow kupitia Instagram na kupata copy ya kitabu hichi. Kitabu ni soft copy, ni nyaraka nyepesi ambazo unaweza kutumia kwa simu yako, ukasoma kupitia WhatsApp, ukasoma kupitia email, hivyo yani. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hichi, gharama ni 6,000. No worry, usinipigie kwa kesi nyingine yoyote ambayo sijaielezea hapa. Nipigie kama unahitaji kitabu, nipigie kama unahitaji kitabu tu, au kama unahitaji somo kwa video. Asante sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza. See you next time. Thank you.